Tusitafute kura kwa njia ya uongo. Jameni, mlikuja mkaambiwa ati Uhuru anataka BBI na Raila ati kwa sababu anataka kuendelea, si ndio mliambiwa?
Baada ya Simba wa Ikulu kuyatoa yote yaliyomkaba moyoni hapo jana, akimtaja mdogo wake kuwa mwenye uongo, sasa ameanikwa mlimani. Vinara hawa wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto alimtaka Rais Uhuru Kenyatta kumheshimu na kusaza anachokitaja kama madharau. Akitoa kumbukumbu ya jinsi alimsaidia wakati ambao Raila na Martha Karua walikuwa wamemtenga mwaka 2013, mwaka 2017.
Si Uhuru aniwachie hii mtu. Sasa ananisumbua ya nini? Oh, mara Ruto, sijui Ruto, sijui Ruto nini? Why? Be a decent guy bwana, please. Mtu akikusaidia kuwa na shukurani. Wacha roho mbaya, kuwa na shukurani ama namna gani?
Isipokuwa ni huyu William Ruto, Uhuru angekuwa rais. Hiyo ndio ukweli. Na wewe Rais Kenyatta, kuwa mtu ya shukurani. Wewe huyu Ruto alikusaidia, sasa wewe ulifika umesahau.
Baadhi ya wandani wa Ruto wakiongozwa na Rigathi Gachagua wakimtaka Rais Uhuru Kenyatta kufungasha virago vyake na kuelekea nyumbani na kutowalazimishia Wakenya wanachokitaja kama mradi wa kulinda mali yake. Hapa wakisisitiza kuwa rais aliwahadaa wakazi wa Mlima Kenya kuwa angewaletea maendeleo japo kufikia sasa.
Uhuru Kenyatta aende nyumbani, asiende nyumbani? Uhuru aende nyumbani, asiende nyumbani?
Uhuru Kenyatta, wachana na sisi. Tumekufanya rais miaka 10, tosheka na hiyo miaka. Imebaki siku 10. Fanya ile unataka kutufanyia, utoke polepole.
Wewe ndiye mdanganyifu yule mkuu. Tunakuomba rais, wachana na sisi. Umebakisha siku 10 kwenda nyumbani. Funga vitu yako, weka kwa carton, enda nyumbani.
Haya yakitokea baada ya mahakama ya juu kumwamuru mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kurejesha milioni 202. Sasa Gachagua yuko na jambo.
Leo wanataka kuninyang'anya pesa yangu. Mimi naambia Uhuru Kenyatta, pesa chukua. Mimi nikizaliwa nilikuja hii dunia bila chochote, nikiondoka nitaondoka bila chochote.
Kwingineko, vinara hawa waliwaahidi wakazi wa Mlima Kenya kuwashirikisha serikalini na kuwaletea maendeleo kemkem, ikiwemo kushusha gharama ya maisha na kuwapa vijana nafasi za ajira.
Nasema tunaweka hazina maalum, Micro and Small Enterprise Fund itakayoitwa Hustlers Fund, ambayo utaenda upate pesa bila interest, bila ya security.